Mitandao hii wakati mwingine inakutoa jasho. Ukigeuka huku kuko hivi, ukigeuka huku unafika mahali unafikiri kwamba labda kuna mmoja akanong'onezwa, we mzee ndio unakwenda kuwa makamu, kumbe wapi? Kumbe sivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu kidogo niseme hili. Juzi nilipata nafasi tukaenda Zanzibar, baadaye tukaja tukakutana mheshimiwa, lakini yeye alikuwa anataka wale tuliokuwa tumepewa jukumu la kwenda kusimamia chaguzi kwenye nchi zilizomo kwenye jumuiya ya SADC. Tulikuwepo pale mimi, Anna Makinda, alikuwepo jaji mkuu mstaafu wa zamani Othman na wengine. Mimi ndio niliitwa kwanza, nikaingia hapo. Nikamsimulia mambo ya huko, wewe vizuri tu na nini na nini. Mwishoni kule nikawa nimemaliza, sasa sina la kusema. Nikabaki namsikiliza yeye ila aseme kama hii mitandao inavyoeneza eneza, mama vipi umeshaniweka nini? Lakini haikufanyika hivyo. Mwisho nikaishia tu, kaona huyu mama na hapa naona kama vile. Lakini kumbe ni utaratibu tu. Sasa mnataka kuambia siri alafu toke uanze kuropoka? Hapana. Kwa hiyo nimetoka mle not so happy, lakini nikasema lakini angalau amenipa message. Sasa baada ya kutoka pale ukirudi mitandaoni, mama yangu, mama yangu, waliona kwamba tumepiga picha sijui niko na nani nani, kumbe alikuwa ameitwa huko. Nikaambia ai, mngejua. Lakini yakaisha vizuri. Na mimi naomba niseme nashukuru sana kwamba hatimaye jambo hili sasa limefikia tamati. Najua wote waliokuwa nasema sema huko kwa nia nzuri na nini na, lakini sasa tukishafikia hatua hii tunaingia sasa kwenye kazi ya chama ya kukijenga Chama cha Mapinduzi, na tunakijenga kwa kuonyesha sasa mshikamano tutakaoonyesha katika zoezi hili la kumpata makamu mwenyekiti. Mimi pamoja na mengine yote lazima nikubali kwamba chama changu ndio hasa hazina tunayoitafuta. Haya mengine yanayokuja kuibuka baadaye ni kutupeleka huko. Na mzee Wasira huyu mimi sijui na nini na yeye. Miaka 17 iliyopita baada hayati aliyekuwa waziri mkuu Edward Sokoine kuacha madaraka, wala si kwamba unaambiwa omba fomu, hapana. Mitandao tu ikaibuka na hisia zake. Mizengo Pinda, Wasira, Wasira sijui nani nani. Sasa unabaki kile kukutana na mzee mmoja unafikiri labda atakumegea siri, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo na sasa limekuja limetokea leo. Lakini nimekaa na mzee Wasira akiwa kiongozi ndani ya serikali yetu katika ngazi mbalimbali, tukiwa tunafanya kazi kwa pamoja, na yale wala hayakuwa ni usumbufu kwangu wala yeye. Kwa hiyo nafarijika sana kwamba hili tukio la leo mimi kwangu ni mwendelezo wa hayo yaliyopita. Kwa hiyo kazi nilionao mimi ni kuendeleza hii hali ya mshikamano hata katika mazingira kama haya. Mzee Wasira nadhani wengi mnamjua, au sio? Hakuna asiyemjua mzee Wasira? Wengi tunamjua. Mimi kwa kidogo namjua kama kada mmoja mahiri sana kwenye chama chetu. Na baadaye nilipokuja kusoma ka historia kake kidogo nikashtuka, nikasema huyu mzee kumbe sivyo nilivyokuwa namfikiria. Ameibukia kumbe kwenye TANU Youth League enzi hizo. Nilipokuja kuambia mwaka 1959 eti amepata kadi akiwa na miaka 16, unasema mwanachama wa chama cha TANU. Lakini baada ya pale unamuona amekuwa ni mwanachama, katibu mtendaji sijui wilaya gani enzi hizo, na huko na uneki, anaitwa kwenye ubunge, akaja akawa naibu waziri.
Swala ya kilimo, naibu waziri serikali za mitaa, hatimaye maji, maji kilimo, huyo huyo Wasira. Kwa hiyo nili baba lina uwezo mkubwa kubwa sana kichama, lakini vile vile na kwa shughuli za serikali kwa jumla. Mimi huwa namuita tata tata tata, maana yeye anatoka Mara, mimi natoka Rukwa, kukizungumza Kikurya siwezi, lakini kaambia angalau jina hili moja, baba wanamuitaje? Tata. Nikaambia hewewe huyo huyo kwa tata, uko jambo tata. Sasa sikuwa najua wakati mwingine kwamba utata utakuja mpaka kwenye siasa. Juzi tu tumeonana hapa, naambia tata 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 tata, anacheka mpaka alipokuja kutoboka sasa hapa ndio nikasema ehe, sasa mambo yamekamilika. Rai yangu nini? Tunachotafuta hapa ni kiongozi ndani ya chama ambaye atakuwa anamsaidia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ndugu wajumbe, sina shaka na uwezo wa mzee huyu hata kidogo. Sasa nimekuwa naye kwa karibu, tumefanya kazi hata alipokuwa kwenye chama na mimi niko serikalini, bado tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Na mara nyingine tulipokuwa na matatizo makubwa huku kwenye kichama, kwenye hasa mikoa na nini na nini, asema mpelekeni huyu mzee atakwenda kuyamaliza. Na mpaka leo bado tuna mwenzi kwa mambo mengi. Kwa hiyo tulipofika hapa nikasema akinipa nafasi mama, angalau niwaambie wajumbe wenzangu kwamba tumuunge mkono huyu baba, tumpe kura zote ili watu wajue kwamba chama hiki kina nguvu ya ajabu sana. Au nimekosea hapo kidogo? Sijakosea eh? Kwa hiyo tukipiga kura mambo bomba. Haya. Rai yangu ya pili, ule upambe wa kwenye magazeti, kwenye minini, si media. Sasa mwisho wake ndio hapa. Wale wote mlikuwa na vindoto ndoto huko na nini, sasa ndoto ziko hapa. Tumalize, tuungane pamoja, tusimame pamoja na chama hiki, tusimame pamoja na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, tusimame pamoja na makamu wake na sekretariat yake yote. Chama hiki naamini kitatupeleka pazuri. CCM oye! Kidumu chama cha wenyewe! Au hapo tumekosea kidogo? Sisi ndio wenyewe, ndio wenye chama, kwa hiyo lazima tukubaliane hilo. Kajambo kangu ka mwisho, ndugu wajumbe, wakati mwingine tunapopata majambo kama haya yanakwisha, lakini watu wanataka kuyaendeleza. Haina tija hiyo. Kisha mpata makamu mwenyekiti, tunafanya kazi na makamu mwenyekiti, kazi imekwisha, hakuna tena kumletea Pinda umbea umbea, mzee unajua tulitaka hivi. Hakuna cha kutaka hapa. Kutaka ni hiki ambacho chama kimetaka basi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wote tutaungana pamoja, fanye kazi ya chama iende vizuri, ili kesho na kesho kutwa tuanze kuona matunda haya ambayo tunahitaji kwa sehemu kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue muda wako mwingi, watu wana shauku ya kupiga kura.